Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Katika kuelekea sikukuu za Pasaka ambazo dunia nzima inasherehekea ufufuko wa Yesu Kristo. Tumefanya mahojiano na baadhi ya wafanyabiashara katika mikoa mitatu tofauti ambapo tumeanzia na Dar es Salaam.
Naitwa Frenki Timo Sambamba, nipo Kariakoo, mtaa wa Viai na Kongo. Sema sikukuu biashara kusema kweli ni iko down sana, lakini tofauti na kipindi ambacho inakuwa sio sikukuu, angalau wanakuja wateja mmoja mmoja, lakini kwa wateja wa jumla hasa kutoka nchi za nje wamepungua sana. Mwamko kwa ujumla umechenji, umebadilika kwa sababu nafikiri kwa sababu ya hali ya uchumi pia, sijui kama iko ni sababu, lakini kwa uuzaji wa enzi za nyuma na sasa umepungua. Mteja akija zamani alikuwa anataka pisi 100, 200, 50, 70, lakini sasa hizi anaweza akachukua pisi hapa tano, zile tano, zile mbili, zile tatu, then anaenda kudunduliza kuuza na rudi tena.
Naitwa Beatrice, mfanyabiashara wa Kariakoo. Kama unavyoona sasa ni msimu wa sikukuu, lakini wateja hakuna wengi sana wanaonunua. Wengi wanapita na kuuliza mmoja mmoja, wanauliza, lakini kufikia bei inakuwa ni ngumu na wanashindwa hivyo kwa sababu ya ugumu wa maisha. Kama unavyoona maisha yamepanda, vitu vimekuwa ni ghali, hata kwa tunavyoleta mizigo pia tunaleta katika hali ya juu. Kwa hiyo kufikia mtu kufika bei muda mwingine inakuwa ni changamoto. Naweza kusema kwamba ni muda mwingi pia hii hali ipo hivi, lakini pia hata kipindi hichi hapa cha Kwaresma na Ramadhani ni kipindi ambacho tunategemea hata kama hali inakuwa ngumu, kunakuwa kuna ubadiliko tofauti na Januari na February. Kunakuwa kuna ubadiliko, wateja wanakuwa wengi, wateja wanakuwa wananunua bidhaa kwa sababu ya sikukuu, lakini kwa kipindi hichi mabadiliko ni makubwa, yaani inakuwa kama vile tuko February na wakati tupo katika wakati wa sikukuu.
Kwa jina naitwa Jacqueline, ni mfanyabiashara wa nguo za kike, tuko Kariakoo, mtaa wa Uhuru na Kongo. Duka letu linaitwa Naisho Fashion. Kusema ukweli, kwa kipindi hiki cha sikukuu biashara imekuwa ni ngumu sana, kulingana na wamachinga ambao wako chini wanatoa nguo zao hapo wanauza, lakini sisi ambao tupo huku juu kwenye maduka ya juu na wengine ambao wako kwenye maframe, biashara sio nzuri kwa sasa hivi, mauzo sio mazuri kidogo. Kwa hapo nyuma Mungu alikuwa anasaidia, lakini kipindi hiki kwa kweli, pamoja na kuwa ni sikukuu, lakini mambo sio.
Tukafanya mahojiano pia na Morogoro. Mtazamaji wa Mwananchi Digital, tupo katika soko la Chief Kingalu. Tunakwenda kuzungumza na baadhi ya wafanyabiashara ambao wanafanya biashara zao katika soko hili kuelekea katika sikukuu ya Pasaka kesho kutwa. Pengine hali ipoje katika mtaa huu na vipi biashara kwa upande wao inaendeleaje? Tunazungumza na mmoja wa wafanyabiashara, tupende kumfahamu kwa majina yake. Kaka, mambo vipi?
Bwana safi.
Tukufahamu kwa majina.
Mimi kwa majina naitwa Wilson Nyuko Chilewa, ni mkazi wa Morogoro mjini hapa.
Okay, pengine katika duka lako unajishughulisha na biashara gani?
Kuuza viatu.
Pengine mwitikio wa wateja kipindi hiki cha sikukuu za Pasaka ukoje?
Upo chini sana. Mwitikio uko chini sana, biashara ipo imesizi sana kwa kweli. Biashara sio kama miaka ya nyuma. Watu wamekuwa ni wanajitokeza kwa uchache sana, sio kama vile, yani kama vile hamna sikukuu.
Okay, pengine wewe tangu jana leo umeuza kama pesa ngapi kulingana na kipindi cha nyuma ulivyokuwa ukifanya biashara?
Ya jana nimeuza kama pisi tatu kutwa nzima. Kipindi cha nyuma ilikuwa ni heka heka, huwezi kupumzika, usiwe na chai, usiwe chakula cha mchana. Anaingia huyo, anatoka huyo, anaingia huyo, anatoka huyo hivyo. Lakini kipindi hiki imekuwa gumu sana.
Unafikiri ni tatizo ni nini?
Uchumi wananchi kipato kimekuwa kidogo. Maisha yenyewe tupo ya kusukuma maisha kila siku imekuwa changamoto. Kwa hiyo kiasi kwamba hata ile mtu kupata bajeti ya ziada inakuwa ni changamoto.
Kwa hiyo mtaa haujachangamka kabisa.
Haujachangamka, umelala. Kama hamna sikukuu. Hamna sikukuu kabisa.
Asante sana. Vipi mnasherekeaje wewe na familia yako Pasaka hasa pengine hapa Jumapili?
Itakuwa kawaida. Kama tu siku zingine za kawaida, kwa sababu kile kipato cha kuzidi kwamba sasa ufanye jambo la maana ambalo kwamba wale tukio kubwa kama sikukuu ni mtihani. Hali imekuwa ngumu sana kwa kweli.
Asante sana.
Asante.
Jina naitwa Lucy.
Mfanyakazi, mfanyabiashara wa Chifu Kingalu. Mwitikio wa mwaka huu kwa kweli si mzuri sana, tofauti na mwaka jana. Sababu toka sasa hivi, yani kuanzia jana, yani kuanzia wiki hii yote itakuwa tufanye biashara, lakini mwaka huu naona tofauti. Mpaka sasa hivi biashara yani haiendi kama inavyopaswa kwenda, kama tulivyozoea kwenye sikukuu zingine. Kwa hiyo mwitikio sio mzuri sana. Kio sidhani, kwa sababu labda Idi pia watu wamefunga, kwa hiyo mwitikio ni mdogo sana tofauti na miaka yote. Mwaka huu Pasaka imekuja, Idi watu wamefunga, Ramadhani. Kwa hiyo nahisi mabadiliko yatakuwepo hapo mbeleni, labda kwenye Idi, tutegemee Idi. Sababu si watakuwa wote tayari washafungulia, wote wapo kwenye heka heka za sikukuu, lakini kwa sasa hivi hamna biashara.
Kwenye banda lako
Mi vya viungo tu vya mboga, vya chai, vya pilau kama unavyoviona.
Kwa nini unachoweza kuambia wananchi wa Morogoro kuhusiana na biashara yako hii, yani sikukuu sasa?
Wakaribie na wakaribisha kwenye biashara yangu, waje waniungishe. Karibuni sana.
Majina naitwa Sam White, ni mkazi wa Morogoro mjini hapa. Nafanya biashara za wakati mwingine maredio, perfume, ila katika msimu wa sikukuu za Pasaka hizi huwa biashara tunasema ni nzuri kidogo, kwa sababu unakuta kama kwenye biashara za perfume watu wengi wanapenda sana wanukie, kwa sababu ya wakivaa nguo zao angalau wasiwe na hali ya joto, yani joto ikishatoka sana, yani mwili usitoe harufu mbaya. Kwa hiyo watu wengi wanapenda sana, tunashukuru Mwenyezi Mungu, watu wengi wameamka wanapenda kunukia siku hizi. Basi tunasema msimu wa sikukuu na ni mzuri mno, kutokana kwa sababu kila mmoja anapenda kunukia vizuri. Lakini pia sikukuu hizi za Pasaka huwa kila mmoja anakuwa na maandalizi ya kujikuta kwamba anawishi apumzike na nyumbani na familia zake, kwa sababu kama alikuwa kazini, aidha alikuwa wapi, lakini kwenye msimu kama kidogo anapata nafasi ya kupumzika nyumbani. Kwa hiyo hata baadhi kama vyakula, labda nguo na viatu, ina maana tayari hapo kwenye maandalizi yake ananunua.
Naitwa Idi Musa Loki na ni mfanya biashara wa kuku.
Pengine biashara inaendeleaje
Kipindi hiki biashara kidogo ina ugumu wake kwa sababu huu ni mwezi Ramadhani. Kwa hiyo sasa biashara haipo kama vile. Na mpaka sasa hata hali yenyewe ya kuku naiona tunao kuku wachache tu, hatuna kuku wengi. Tungetegemea huenda kwanza kesho Jumamosi na Jumapili huenda tunaweza tukafanya biashara, lakini siku hizi zingine zilizosalia kwa kweli biashara ilikuwa hakuna. Hali sio mbaya sana kwa sababu ndani ya siku ya leo Wakristo wengi Ijumaa Kuu wanasema hawali nyama. Sasa tegemeo zaidi tunategemea kuanzia kesho Jumamosi na Jumapili ndio tunaweza tukajua watu wanaweza kaja, tutatoa kitoweo rasmi ilivyo. Pasaka iliyopita ilikuwa nzuri tu, ilikuwa sio mbaya kwa sababu tulikuwa sote mchanganyiko. Na hii ya sasa kidogo imepungua spidi kwa ajili kuna mambo mawili. Wenzetu tunafungua kesho kutwa, sisi bado mpaka kwenye wiki ya kesho Waislamu. Kwa hiyo mpaka sasa tukategemea leo hii Ijumaa Kuu wanasema nyama hawali, na kama nyama hawali basi kutakuwa na biashara, lakini si vile. Ili ile tegemeo langu kuanzia kesho mpaka Jumapili nategemea biashara itakuwa nzuri.
Mimi naitwa Juma, mfanya biashara soko ya Kingalu, Joshua Bucha, namba 2.
Kwa kipindi hiki cha Kwaresma leo ni Ijumaa Kuu. Wakristo walio wengi wameagizwa kutokula nyama. Kibiashara inakuwa na madhara
Inategemea kutokana na, lakini kibiashara inaendelea tu ya kawaida, lakini kufunga kwao haitarishi kwa wao watu wengine wasinunue nyama. Baadhi ya wengine wanaoshiriki kuchukua nyama wamechukua kama kawaida, na ndio ninavyoendelea na biashara. Inaona sio mbaya sana, kwa sababu waliofunga wamefunga, wanaochukua nyama kwa mahitaji yao ya majumbani nao paswa wanachukua, lakini kiuhalisia biashara ni ya kawaida, inaendelea vizuri tu.
Mzunguko ukoje kulingana na siku zingine?
Mzunguko kwa sababu vyote vimeingiliana, mfungo na sisi Waislamu tuliofunga na wao wamefunga, mzunguko umekuwa ni umepungua kiasi, sio kama tulivyokuwa tunaendesha watu wote wanashiriki kwenye mahitaji ya vyakula. Sasa hivi tunaona kuna mapungufu yapo. Kwa hao hawawezi kuchukua kwa muda wa leo ambao leo ni Ijumaa Kuu, Lakini mategemeo yao wanaweza wakaishiriki kwa kuanzia kesho, ndio tutaona changamoto za wao kufungua kwao. Lakini kwa sasa leo kwa wengi hawawezi kuchukua kutokana na nini? Kuichukua akahifadhi kwenye madifriza wakati kitu atakayo ipate fresh ili kimtumia akifurahishe kwenye nafsi yake. Kwa hiyo kwa changamoto ambayo inaweza ikawa ni nzuri, itakuwa biashara tutaanza kuiona kesho.
Mimi naitwa Adam Edward Lusinde. Kwa upande fulani inaathiri, sababu katika mauzo hatuuzi kama siku zote tunavyouza. Japo tunafungua tu, lakini ndio biashara yetu tuliyozoea, lakini kimapato kidogo inapungua. Hii anielewe, yani ni pale ambapo labda ulikuwa unauza ng'ombe mmoja, leo ukauza nusu ng'ombe, ndio mfano halisi wa mapato kupungua. Kweli siwezi kusema kuna tofauti kwa sababu kila mwaka una mabadiliko na kila mwaka uchumi unapanda unashuka. Kwa hiyo mabadiliko yanatokea pale unapokuwa umeweka biashara yako na kuona kuna tofauti ya mwaka jana na mwaka huu.
Kwa majina naitwa Hassan Mohamed Tembea, mfanyabiashara wa kuku soko la Chifu Kingalu Morogoro mjini. Mpaka sasa kwa muda huu tunavyoongea bado mwitikio ni mgumu, labda tuangalie kuanzia jioni leo Ijumaa na kesho na hiyo Jumapili yenyewe siku ya sikukuu. Utofauti upo mkubwa kwa sababu Pasaka ya mwaka jana mwaka huu zote zimeambatana katika Ramadhani. Kwa hiyo mwitikio wake ni kuwa si mkubwa kivile kama miaka iliyopita Pasaka inayojitegemea. Uuzaji wa kuku sasa hivi na miaka iliyopita hapana, ni biashara, ni changamoto za kawaida tu kutokana na miezi. Kutokana na miezi, kwa sababu mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu inakuwa ni miezi migumu kibiashara.
Naitwa Shomari au Shomari. Hali ya uitikio imekuwa mgumu kutokana na mzunguko wa kifedha, kwamba kama unavyoona mwandishi wa habari hivi sasa, baada ya kuona pilika za kibiashara imekuwa kama unavyokuta tumekaa napita nusu saa hamna hata mteja anayekuja kununua, kutokana na mzunguko wenyewe umekuwa mgumu. Bado mwitikio haujawa mkubwa kutokana na utofauti kidogo. Najua mwitikio wa miaka ya nyuma na sasa hivi kuna tofauti kiasi fulani, na maana kwamba mzunguko kipindi cha nyuma kidogo angalau ulikuwepo unaonyesha kidogo angalau, lakini mzunguko wa sasa hivi umekuwa changamoto ni mgumu, na kwa sababu ya ongezeko la watu, ina maana kwamba kila mmoja anatafuta hiyo shilingi. Kwa hiyo itakuwa na mambo mengi, hiyo shilingi inagombaniwa na watu wengi. Kwa hiyo mwingine anaigawanya kupeleka kwenye sikukuu, mwingine anaona kwamba hii nipeleke labda shule na kwenye kilimo na mambo mengine, majukumu mpaka kodi ya nyumba, kama unavyoona ni mwisho wa mwezi. Kwa hiyo changamoto ndio hiyo. Kwa hiyo mzunguko ni mdogo, pesa haitoshelezi majukumu yote ipasavyo, na ndio maana unakuta kwamba hata sikukuu za miaka hii inakuwa kidogo na changamoto kubwa.
Bila kusahau mji wa Moshi unaopatikana katika mkoa wa Kilimanjaro.
Kwa majina naitwa Balkis Abubakar, ni mfanyabiashara wa nguo maarufu hapa Moshi mjini. Kwa kipindi hichi tunachoelekea kwenda kwenye sikukuu ya Pasaka, kidogo kiko tofauti na vipindi vingine. Actually kibiashara haiko active sana kama vipindi vingine vilivyopita nyuma. Hii ni kutokana na uchumi wetu umebadilika. Lakini by the way tunaona mwitikio unazidi kuwa mkubwa siku zinavyozidi kwenda. So tunategemea within these 2 days tunaweza tukafanya vizuri, tuka improve kwenye biashara kutokana na mwingiliano wa watu kutoka mikoani tofauti. Changamoto tunazopitia ni kwamba wateja wanaokuja kutoka mikoani wanakuja tayari na bei zao. Mfano mteja anayetoka Dar anakuja na bei yake tofauti na tunayouza sisi. Of course sisi wateja wengi labda tunachukulia mizigo labda Dar. Kwa hiyo unapochukulia mzigo Dar huwezi kuuza bei sawa na ya Dar. Kwa hiyo mteja anakuja tayari ana bei yake mkononi. Inakuwa pia ni changamoto. Cha pili, mvua pia zikitokea, pia mfumo wetu wa biashara kipindi cha sikukuu kinakuwa ni mtihani pia, kutokana na watu wanashindwa kutoka kuja, jua pia likiwa kali pia inakuwa nayo ni changamoto. Pia kiuchumi pia tunaweza kusema imeathiri biashara kwa ujumla.
Hali kwa sasa kuna changamoto kidogo. Changamoto ndo kama tunavyoona, wateja ni wachache. Tunavumilia tu hivyo, tunaendelea kufanya kazi moja mbili tatu, tukipata chochote kidogo tunaridhia hivyo hivyo na maisha yanazidi kusonga.
Kuhusu mwitikio wa wateja kuelekea sikukuu ya Pasaka, mwaka huu hatujaona mabadiliko yoyote. Kuanzia majuzi tumetegemea kuona wateja wengi wa sura tofauti tofauti kama wageni kutoka maeneo tofauti tofauti, lakini mpaka leo hali ni kama unavyoiona, hakuna watu mpaka saa hizi, ila hatujategemea kwamba kesho itamkaje, maana kesho ndio Jumamosi, siku ya manunuzi, hatujategemea, lakini ni tofauti na miaka mingine. Mwaka huu kumekuwa kuna hali ngumu sana.
Mwaka huu kumekuwa na hali mbaya sana ya biashara.
Kwa kweli sasa hivi tunafanya biashara kwenye mazingira magumu, wateja hamna, pa kufanyia biashara hakuna, kwa sababu changamoto tulizonazo hapa, mvua inaponyesha wateja wanachukua mali wakipeleka mezani, muda wa kuuza hamna. Unakuta saa nyingi tunafunika kwa sababu tuko uwanjani. Kwa kweli inakuwa ni changamoto, inapelekea nyanya kushuka bei badala ya kupanda. Tunaleta wa kuwauzia pia hatuwaoni, tunalaza mizigo hadi inaoza, hatuoni wateja, kwa sababu ingekuwa kuna muonekano wa wateja tungeanza kuona kuanzia leo Ijumaa, lakini angalia nyanya ndio hizi zimelala humu.
Kwa siku ambazo kama Christmas hivi na mwaka mpya tunakuaga na wateja wengi na wateja wanakuwepo, tunafanya kazi inakuwa iko vizuri zaidi. Ila sasa tukija kwenye upande huu kama huu upande wa Pasaka, changamoto inakuwa ni nyingi kidogo. Kwa sababu gani? Watu wengi, wafanyabiashara wengi au wateja wengi wanajikita kwenye kilimo. Sasa ukishajikita kwenye kilimo kidogo anapungua. Pale Christmas na mwaka mpya pale kama watu wako shwari kidogo. Kwa hiyo kwa pale nafikiri ndio maana mambo yanakuwa yanaenda vizuri.
Ni mfanyabiashara wa nyanya za jumla soko la Mbuyuni. Sisi kwa kweli mwitikio wa wateja umepungua sana kwa sababu ya changamoto eneo letu wanafanyia kazi, tulipata majanga ya moto. Sasa hivi tunauzia tu huko barabarani. Kwa hiyo mwitikio wa wateja uko chini sana. Naona ndio umechangia pia na bei kuporomoka, maanake wanunuzi hamna kabisa. Sio kawaida Pasaka uje ukute eneo hili bado mpaka saa hii saa ngapi? Saa 6 kuna nyanya ambayo siku moja kabla ya Pasaka. Hapo ungekuta labda zimeshuka boksi 1000, sasa hii hamna hata moja. Lakini asubuhi kulikuwa na wastani wa boksi kama 200 tuna mpaka bado muda huu zipo sokoni. Kwa hiyo tuna mwitikio wa biashara wa jumla hapa kwenye nyanya ni mgumu sana.
Asante, karibu. Asante. Kwa jina naitwa Lameki James Rai, mwenyekiti wa soko la Mbuyuni. Kiujumla tunawakaribisha wafanyabiashara, wanunuzi, wateja wetu wote kama miaka yote, Pasaka, mwezi wa Ramadhani tunawakaribisha. Soko la Mbuyuni bado liko pale pale na wasiohofu kuja kwamba tuna vitu vimebadilika. Tuko salama kabisa na tunaendelea na biashara zetu. Mimi kama mwenyekiti napenda kuwahamasisha na kuambia wafanyabiashara watulie na waje wafanye biashara zao vizuri. Biashara kweli sasa hivi ni nzuri, isipokuwa tu kwenye nyanya kidogo inapanda inashuka, inafika kwenye 45, 50, 50, 45, 30. Ndio hali halisi ambayo nyanya kidogo inacheza vibaya. Lakini hata vitunguu navyo si haviko vizuri sana, kwa sababu kitunguu sasa hivi gunia ni 350,000 kwa mpaka 200,000 masera. Kwa hiyo bado hali sio nzuri sana kibiashara, kwa wateja wataona ni ngumu.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.